Hii ni Wasafi Media kutoka hapa jijini Mbeya, ambako hii leo kamati ya kudumu ya bunge ya utawala pamoja na serikali za mitaa wamefika mkoani hapa katika kukagua miradi mbalimbali inayotekelezwa ikiwa chini ya TAMISEMI. Moja ya maeneo waliyotembelea ni katika ujenzi wa daraja la Tembela Mwasanga jijini hapa, ambapo wameeleza na kutoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa kwamba ujenzi huu uzingatie viwango, ikiwa na kuongeza kiwango cha lami kitakachojengwa hapa kukipeleka katika wakala wa barabara TANROADS ili kuhakikisha zinaweza kupitisha uzito wa zaidi ya tani 10, lengo ikiwa ni kuwakomboa wakulima wanaotumia daraja hili katika kusafirisha mazao. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Simon.
Naomba tuelewe konseni ya waheshimiwa wabunge. Wabunge hapa wanatetea maslahi ya wananchi. Mwananchi tumekuwa na experience na hizi barabara za TARURA kwamba mwananchi akiwa na lori lake limebeba tani 11 akipita kwenye barabara ya TARURA anapigwa faini ambayo inakuwa kubwa kushinda angebeba junia moja moja kulitoa mpaka barabara kubwa. Sasa waheshimiwa wabunge hapo wameona kwa nguvu hii ya kujenga barabara daraja lenye uwezo wa kubeba tani 20, alafu barabara zikawa zina tani 10, bado tutakuwa tunawatesa wananchi wetu. Japokuwa hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiendelee kukiangalia, na ndio maana naona ipo haja ya barabara hii kuwa ni ya TANROADS, kwa sababu tunaweza tukasema tu improve eneo hili liwe na hadhi ya TANROADS kwa maana ya tani 20, lakini huwezi kujua huko mbele kuna vidaraja vingine vidogo vidogo vingapi ambavyo vina uwezo wa barabara ya TARURA tani 10.
TANROADS.
Kwa hiyo tukatengeneza hapa, alafu huko mbele tena kukawa kuna shida. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, mkuu wa mkoa uichukue hii barabara, na kwa sababu moja ya vigezo vya barabara ambazo zinaweza kuwa za TARURA zinazounganisha za TANROADS zinazounganisha wilaya moja na wilaya nyingine, mkoa mmoja na wilaya nyingine, na hii inaonekana imekidhi hivyo vigezo. Wananchi wetu hao wanachotaka kuona yale ambayo yanawakera yanatatuliwa. Na katika hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kilio cha wanambeya, kukubali kujenga daraja hili kubwa na kukupa fedha za kujengea. Lakini tumpongeze vile vile spika wetu. Spika wetu ambaye ni mbunge wa huku, pamoja akikalia kiti chake pale tunaona naye anachomekea pale, anasema pia msisahau lile daraja, leo nimefika nimeliona.
Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa wabunge, nadhani hili ndio tuondoke nalo. Na bahati nzuri utaratibu wa kupandisha barabara TANROADS unaanzia vikao vya chini ndani ya mkoa kupitia RCC ambaye mwenyekiti ni mkuu wa mkoa. Sasa nimwagize hapa hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ni lako. Anza utaratibu kupitia RCC, barabara hii ipendekezwe kupandishwa TANROADS kwa sababu kama mlivyosikia inaunganisha Mbeya vijijini.
Hata Ileje na mkoa wa Songwe.
Kwa hiyo ina sifa zote za kupandishwa kuwa barabara ya TANROADS.
Mheshimiwa Waziri, kwamba hii barabara pamoja na barabara zingine tumetoa maelekezo kwa watu wa TANROADS na TARURA wapitie barabara zote. Kikao kijacho watatuambia ipi tuipandishe hadhi, ipi tuiache ibaki TARURA. Kwa sisi barabara hii tunaitreat ni barabara ambayo ni ya kimkoa, inakwenda mkoa mwingine, mkoa wa Songwe. Kwa sisi tunaibeba, waheshimiwa wajumbe, ili tuweze kuweka vizuri. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.